Taarifa hiyo ya Urusi, ndege ya kijeshi ya taifa hilo iliyokuwa na watu 74 ndani wakiwemo wafungwa wa kivita 65 wa Ukraine imeanguka katika jimbo la Belgorod nchini Urusi na abiria wote waliokuwemo ndani wamekufa. Urusi imeishutumu Ukraine kuidungua kwa maksudi ndege hiyo. Grace Kabogo anaarifu zaidi kuhusu yanayoendelea kati ya nchi hizo mbili jirani.
Shirika la habari la serikali ya Urusi RIA limeripoti kuwa ndani ya ndege hiyo walikuwemo wafungwa wa kivita 65 wa Ukraine waliokuwa wakisafirishwa kwenda Belgorod, wafanyakazi 6 wa ndege hiyo pamoja na wasindikizaji watatu. Gavana wa jimbo la Belgorod Alexander Gusev amesema watu wote waliokuwamo ndani ya ndege hiyo wamekufa. Ikulu ya Urusi ya Kremlin imesema inalichunguza tukio hilo. Ndege hiyo ya kijeshi aina ya Ilyushin chapa 76 imetengenezwa kwa ajili ya kubeba wanajeshi, mizigo na vifaa vya kijeshi. Kwa kawaida huwa ina wafanyakazi watano na inaweza kubeba hadi abiria 90. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imevishutumu vikosi vya Ukraine kuwa vimeidungua kwa makusudi ndege hiyo na kukiita kitendo hicho kuwa cha kigaidi na kishenzi. Mbunge wa Urusi na mjumbe wa kamati ya ulinzi ya bunge Andrei Kartapolov amesema kuwa ndege hiyo imedunguliwa kwa makombora ya Marekani ama Ujerumani yaliyotolewa kwa Ukraine.
Украинский преступный фашистский режим совершил
Ndege ya kijeshi iliyoanguka Belgorod imedunguliwa kwa makombora matatu chapa Patriot au mfumo wa ulinzi wa anga chapa IRIS-T ambayo mataifa ya magharibi yameipatia Ukraine.
самолет Воздушно-космических сил России.
Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi, wataalamu wa rada ya Urusi wamegundua kuwa makombora mawili ya Ukraine yalirushwa kutoka kwenye jimbo la Kharkiv, eneo linalopakana na Belgorod, wakati ndege hiyo ilipodunguliwa. Hata hivyo, wizara hiyo haijatoa ushahidi wowote kuhusu madai hayo. Urusi imesema kuwa uongozi wa Ukraine ulikuwa unafahamu kwamba kulingana na utaratibu uliowekwa, wanajeshi wa Ukraine watasafirishwa kwa ndege ya kijeshi kwenda uwanja wa ndege wa kijeshi wa Belgorod ili kubadilishana wafungwa. Taarifa hiyo imesema kulingana na makubaliano ya awali, tukio hilo lilikuwa lifanyike majira ya mchana kwenye kituo cha ukaguzi cha Kolotilovka kilichoko kwenye mpaka wa Urusi na Ukraine. Kartapolov amesema tukio hilo limefanywa kuhujumu zoezi la kubadilishana wafungwa. Amesema ndege ya pili ya Urusi chapa 76 iliyokuwa na wanajeshi wapatao 80 wa Ukraine waliokuwa wabadilishwe ilifanikiwa kugeuka na kurudi ilikotoka. Mykhailo Podolyak, mshauri wa rais wa Ukraine, ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba watazungumza baadaye kuhusu tukio hilo na kwamba wanahitaji muda kuthibitisha taarifa zote.
Asante Grace Kabogo. Msikilizaji, maoni yako juu ya taarifa hiyo ya ndege ya kijeshi ya Urusi kuanguka katika jimbo la Belgorod nchini Urusi na nyingine unaweza kunitumia kupitia Facebook na Instagram, tafuta tu DW Kiswahili, na unaweza pia kutusikiliza moja kwa moja kupitia Facebook Live. Nchini Tanzania ni kwamba hii leo chama kikuu cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefanya maandamano makubwa mjini Dar es Salaam kushinikiza serikali pamoja na mambo mengine kuondoa bungeni miswada mitatu ya mabadiliko ya sheria za uchaguzi na kuifanyia mabadiliko katiba katika nchi hiyo. Maandamano hayo yaliongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe yamefanyika baada ya kupata kibali cha polisi katika uamuzi ulioonyesha mabadiliko makubwa kwenye uwanja wa siasa za nchi hiyo ambazo kwa miaka kadhaa sasa ziligubikwa na mivutano kati ya serikali na upinzani. Lakini nini kimewezesha ustahimilivu huu ulioonekana hii leo? Swali hili na mengine nimemuuliza mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania, Gwandumi Mwakatobe.
Mambo mawili makubwa. La kwanza ni kwamba kwa kweli rais mwenyewe kuna kitu anakiita 4R, mojawapo kina maridhiano na kuvumilia humo, ana R zake nne. Sasa kwa kweli inaonesha kwamba alipokuwa amefungulia maandamano tofauti na awamu iliyopita ya tano ambayo ilikuwa inayapiga marufuku, ameonekana amedhamiria. Kwa hiyo huku wanasema kongole, kutoa pongezi. Kwa tunasema kongole, kongole kwa rais mwenyewe, kwa maana kwamba ameyaishi yale ambayo aliahidi kwamba atafanyika. La pili, kuna nguvu kubwa sasa hivi za taasisi za kimataifa. Kwenye sura ya kimataifa huo unatazamwa vibaya ikiwa unaminya upinzani, unaminya uhuru wa watu kujieleza, ikiwemo maandamano. Kwa hiyo hayo mambo yamesaidia sana. Rais wetu mama mwenyewe pamoja na hizo nguvu za kimataifa. Lakini niseme tu pia kwamba sijui kwa nini ilikuwa inatokea hivyo, kwa sababu maandamano yapo kisheria, ni haki ya mtu kuandamana na kulindwa. Lakini pia
Unaona hiki ni kitu ambacho kinaweza kuendelea huko nchini Tanzania, ni kitu ambacho kinaweza kuendelezwa kwamba tuone maandamano yakifanyika ya upinzani bila bugudha yoyote.
ni matumaini yetu kwamba tunaweza kaendelea, lakini wakati maandamano haya yanafanyika, juzi tu hapa kulikuwa na matamshi ambayo aliyatoa rais wetu, yametikisa kwa kweli sisi wachambuzi na Watanzania kwa ujumla, pale ambapo alisema jeshi liwe tayari kwa uchaguzi unaokuja wa mwaka huu wa uchaguzi na wa mwaka ujayo. Sasa jeshi kwa kweli huwa halihusiki kabisa kuingilia shughuli za kisiasa, hasa mambo yote yanahusiana na raia, isipokuwa jeshi la polisi, lakini jeshi la ulinzi, jeshi la wananchi halihusiki. Sasa ikaonekana kama ni kitisho vile kwamba inaonekana kwenye masuala ya uchaguzi kumbe wanatumia vitisho kushinda kutumia majeshi. Lakini kwa leo tena mambo yaliyofanyika vizuri haya yanaonesha kwamba sisi kwa kweli ni nchi ambayo tuna amani, na nadhani ingependeza sana rais wetu asiwe anatumia majeshi kuwatishia watu, iwe ni maandamano au kwa ajili ya uchaguzi. Kwa ni mambo ambayo ni mchanganyiko.
Tukizungumzia haya yaliyotokea hii leo, kwa kiasi gani kinabadili mtindo wa siasa za Tanzania, tukizingatia kwamba miaka karibu 5 ya nyuma upinzani ulikuwa ukilalamika kwamba unakandamizwa?
Yapo mabadiliko makubwa, na hasa swala la kuruhusu watu kufanya siasa zao kwa uhuru kama walivyoandamana leo, wakati ambapo awamu iliyopita ilikuwa ni katazo kubwa. Kwa hiyo yapo mabadiliko ambayo tunapaswa kumsifia na rais wetu, lakini pia yako mambo mengine ambayo bado watu wanadai, ikiwemo na mabadiliko ya katiba.
Aya, ni mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania, Gwandumi Mwakatobe. Tukisonga mbele katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mwanasiasa kigogo Vital Kamerhe ameunda muungano mpya wa kisiasa ndani ya ule unaovijumuisha vyama washirika wa Rais Felix Tshisekedi wa Union Sacrée. Kuundwa muungano huo uliopewa jina la PCR kumeibua wasiwasi juu ya uwezekano wa kutetereka kwa uthabiti na mshikamano miongoni mwa vyama vinavyoshirikiana na Rais Tshisekedi kuiongoza Kongo. Kwa maelezo kamili, hii hapa ripoti ya mwandishi wetu wa Kinshasa, Jean Noel Bamweze.
Ni jana Jumanne ndipo muungano huo PCR ulizinduliwa hapa Kinshasa ukiwa umeundwa na makundi mane ya kisiasa yanayoongozwa na mawaziri Vital Kamerhe wa uchumi, Julien Paluku wa viwanda na Jean-Lucien Busa wa biashara pamoja na Tony Kanku, kiongozi wa kundi la kisiasa AAAP. Muungano huo unao wabunge 231 wakiwemo 101 wa kitaifa na 120 wa mikoa. Utaimarisha mshikamano ndani ya muungano wa vyama tawala, ndivyo alivyosisitiza Vital Kamerhe, kiongozi wa PCR.
Ce que nous venons de faire, c'est pour renforcer la
Kile tunachokifanya ni kuimarisha mshikamano katika muungano wa vyama tawala ili kujipanga tusije tukafanya makosa. Tunapaswa kufanya liwezekanalo ili kuyafanya mawazo ya rais kuwa vitendo vya kukidhi mahitaji ya raia.
besoin de notre population.
Upande wa UDPS, chama cha Rais Felix Tshisekedi, hawajaona hasara au shida yoyote kuhusu kuwepo muungano huo ambao wanatumaini umeundwa kwa maslahi ya taifa, kama alivyoeleza Emani Dioko, kiongozi wa ligi ya vijana ya UDPS Tshisekedi.